Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 3 mwezi wa 10 mwaka 2024. Nawaalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ya Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia Boni Yai kumvali enda akitokea seli Segerea. Ni meya wa zamani wa Ubungo huyo, kada wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Boni Yai kumvali enda akitokea seli Segerea, habari kwa kurasa wa 3. Sita mbaloni mauaji mkaguzi wa ndani Korogwe, habari kwa kurasa wa 4. Wenye ajira binafsi sasa kupata mafao, habari kwa kurasa wa 3. Naibu Rais Kenya na dakika 120 kujiokoa, habari yake iko kurasa wa 8. Irani ya ishambulia Israeli yenyewe yajipanga kujibu, habari iko kurasa wa 2. Mfanyabiashara wa madini Arusha au wao mwili watundikwa mtini, habari iko kurasa wa 3. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa. For news cashew processing plants in pipeline. The news is on the pages. New gold price. What is stake? The news is on page 4. Increased local output slash the first import. The news is on page 2. A Kenya deputy president now facing graft claims. The news is on page 4. Harmonization on financial law across SADC. Back on the news is on page 4. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani yenye kurasa za mbele wanatuambia kumfuta kazi Ten Hag ni pesa, habari kwa ukurasa wa 22. Shobid wape 120 kesi ya Didi, habari kwa ukurasa wa 21. KMC Kagera Sugar hapa kazi ipo, habari kwa ukurasa wa 14. Jamani, mtu na nusu, rekodi za mbeba, Debora afichua maana ya jina Ouai, habari yao iko ukurasa wa 8. Ni Simba Sports Club, hao wachezaji wapya waliosajiliwa msimu huu, Jean Charles Ahoua na Debora Fernandes, unaambiwa ni watu na nusu. Tanzania Leo wenye kurasa za mbele wanatuambia kiu ya Samia ni maendeleo, habari iko ukurasa wa 2. Simba Chaweni asifu uwajibikaji wake, apongeza uhusiano wa kidiplomasia. Wazee mleteeni na mlindeni Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 4. IMF yampongeza Samia utekelezaji programu ECF, habari yake iko ukurasa wa 4. Tanzania Leo katika michezo na burudani wanatuambia Dar es Salaam Princess JKT Queens kucheza fainali ngao ya jamii, habari iko ukurasa wa 22. Njoo uone Yanga Sports Club ikiwavaa Pamba Jiji, Azam FC mikononi mwa Namungo FC, habari iko ukurasa wa 22. Leo ni game kali kabisa inaenda kupigwa huko jijini Dar es Salaam kati ya Pamba Jiji versus Dar es Salaam Yanga. Nyota watatu Simba Sports Club njia panda kuivaa Coastal Union, habari iko ukurasa wa 21. Na Tanzania Leo katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika kushirikiana na JKCL kuchangia matibabu ya moyo kwa watoto wasio na uwezo, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika Pamba Jiji yapatoshe Chamanzi leo, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Samia Suluhu Hassan aungwe mkono kuanzisha michuano ya kuhamasisha nishati safi Bwigane, habari kwa ukurasa wa 8. Nyota Fountain Gate ya fly kuitwa Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania News katika kurasa za mbele wanatuambia EWURA watangaza bei kikomo ya mafuta, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Pindi Chana, ajenda ya utunzaji mazingira iwe ya kudumu, habari kwa ukurasa wa 2. Waziri Bashe atoa saa 24 kwa kampuni ya Alavi kulipa madeni ya wakulima Masasi, habari kwa ukurasa wa 3. Wataalamu wa maabara toeni majibu sahihi kuwasaidia Watanzania, Daktari Doto Biteko, habari kwa ukurasa wa 3. Majira wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia TBA kuanza kuwafurusha wapangaji wake Oktoba 7, habari kwa ukurasa wa pili. Serikali yaishukuru IMF kwa kuchochea maendeleo, habari kwa ukurasa wa 4. Wanawake wale wapweke wasaidiwa vyaleani Uyui, habari kwa ukurasa wa 6. Serikali yafanya mageuzi makubwa sekta ya afya, habari kwa ukurasa wa 4. Majira hilo katika gazeti hilo michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaifungisha vilago Simba Queens ngao ya jamii. Mikwaju ya penalty imeamua kucheza na JKT Queens finali, habari yao iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Pamba Jiji ya patoshi leo Chamanzi, habari iko ukurasa wa 21. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia ZRA yavuka lengo makusanyo Septemba yafikia asilimia 76.497 bilioni, habari iko ukurasa wa 4. Badilisheni mbinu za uendeshaji uzalishaji miche Othman, habari iko ukurasa wa 2. Emedi tutaendelea kuimarisha maslahi ya watumishi, habari iko ukurasa wa 4. Lengo kuinua maisha, kuongeza ufanisi, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko ahimiza malezi bora ya watoto, habari iko ukurasa wa 3. Netanyahu hapa kulipiza kisasi kwa Irani, habari iko ukurasa wa 4. Ni waziri mkuu wa Israeli huyo Benjamin Netanyahu ahidi kulipiza kisasi kwa Irani. Matumizi ya teknolojia yamepewa kipaumbele, Daktari Mkuu, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, ngao ya jamii Dar es Salaam Princess yaikaanga Simba Queens 4-3. Miguel Gamondi aogopa kutaja idadi ya magoli dhidi ya Pamba Jiji leo, habari kwa ukurasa wa 21. Ni kocha mkuu Dar es Salaam Yanga Afrika Argentina huyo Miguel Gamondi aogopa kutaja magoli atakaoenda kuitandika Pamba Jiji. Morocco atoa ufafanuzi kutojumuisha Kevin John Stars, habari kwa ukurasa wa 14. Ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Morocco afafanua kutojumuisha kwa striker Kevin John anayekipiga huko nchini Ubelgiji. Habari yake iko ukurasa wa 14. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Bashe aanzisha katika korosho, habari iko ukurasa wa 3. Ni waziri mwenye zamana ya kilimo Hussein Bashe alianzisha katika korosho, habari yake iko ukurasa wa 3. Vijana 181 wenye ulemavu wa akili wanufaika ufundi stadi, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Zanzibar Leo wanatuambia serikali kuwaenzi wana michezo mashuhuri, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika kuivunja rekodi ya msimu uliopita leo, habari kwa ukurasa wa 21. Gamondi ana hofu na Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Morocco ataja sababu kuwatema nyota Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Jamvi la Habari Tanzania yenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Doto Biteko wafunda wataalamu wa maabara, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania mwenyeji kongamano la Joalalis Afrika, habari yake iko ukurasa wa 14. Haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.